Wase wase, ni mimi Kombo Abel, History Boy is back. Leo tutasoma verses mbili katika vitabu za Waislamu. Yaani hizi verses, kuna verse moja inasema kwamba Prophet Muhammad alijipaka makeup kama mwanamke. Si mimi nasema hivyo na si ati mimi namtukana, ni vitabu ndio zitasema. Okay. Kwa hivyo sitaki hizo ma feelings ama machuki. Kama una chuki, chukia kicho kitabu ambacho kinasema hivyo, si mimi. Si kuandika hicho kitabu. So let's go. Mi hata sitaki kuongea sana. Ama History Boy, Kombo Abel, I'm back. Kama kawa kama dawa. Mimi ndio dawa yenyu leo. Okay, tuingie hapa. Sasa hapa hebu niregeshe tena hii ninio yangu ikuwe ndogo ndio tuangalie tunasoma wapi. Ya. Sasa hapa tunasoma katika Sunan Ibn Majah chapter on medicine. Hadith 3499. Eh? Okay. Hapa ni Sunan Ibn Majah 3439. Vile mmesoma nitaweka blue hapa. Hapa hivi. Mshaona? Nende mkaandike hapo kwa Google mkasome hiyo. Hapa mnaweza soma kwa Kiarabu kwa wale ambao wanaelewa Kiarabu wasome Kiarabu, alafu hii hapa chini nitaweka blue. Hiyo ndio Sunan Ibn Majah 3439 book 31 hadith 64 volume 4 book 31 hadith 3999 3499. Sawa eh? Haya, na I hope mmesoma. Si ati muone mimi nadanganya hapa. Eti sijui nachukia Uislamu ama nini. Vitabu zako ndio zinasema hivyo. Okay, hapa tunasoma, hebu weke niweke blue musome hapa hivi ha. Hapa inasema the prophet had a kohl container from which he would apply kohl 3 times to each eye. Sasa hapo ni makeup. Ushaona? Wacha tuende tuka translate hicho Kiarabu kwa Kiswahili. Ndio hichi hapa tumetranslate. Someni kama ni uongo. Hapo juu nawapatia 1 second msome. Kwa nyinyi ambao mnasema oh, wafaa msome Kiarabu ndio mtaelewa. Wewe hebu usitusumbue na hicho Kiarabu chako. Wewe wataka tuache lugha yetu ya Kiswahili tusome Kiarabu? Haiwezekani bro. Sasa i translate kwa Kiswahili tutaelewa. Hebu tu translate. Hapa sasa hapa hivi imeandikwa Kiswahili. Abubakar bin Abi Shaiba alituambia, Yazid bin Harun alituambia kwa mamlaka ya Abbad bin Manshwa kutoka kwa Akrima kutoka kwa Ibn Abbas alisema Mtume swala Allahu alahi wa alahi wasalam eyeliner ambayo alipaka mara tatu kwa kila jicho. Hapa sasa Prophet Muhammad alijipaka eyeliner. Yaani hiyo ni makeup ya wanawake. Hapa tunaonyesha kwamba Prophet Muhammad wa Waislamu alipaka makeup kama mwanamke. Ya eyeliner ambayo alipaka mara tatu kwa kila jicho. Sivyo ndio wanawake wanafanya? Ama watakunienjoy hapa. Uliza mwanamke yoyote kama yule ambaye anafanya makeup hajui hizo mambo. Anajua hizo mambo. Lakini sasa Prophet Muhammad alifanya hayo kama mwanamke. Sasa hapo mimi sielewi bro. Hakuna prophet katika Bible, katika Biblia, na si ati hii ati nikisema hivyo nachukia sijui Waislamu na manini. Katika Biblia huwezi pata verse kama hii inasema eti sijui Jesus alipaka makeup, sijui Musa alipaka makeup, sijui Ibrahim alipaka makeup, sijui Moses alipaka makeup, sijui nani alipaka makeup, sijui hata mtu yoyote anapaka makeup kama mwanamke. Hakuna. Alafu tunamuita huyo ndio prophet wa mwisho. Prophet wa mwisho anapaka makeup kama mwanamke. Okay, hiyo tu iweke kando. Sasa kuna nyingine hapa nikuje hapa. Nikuje twende hapo kwa nini tutafute hii. Kuna nyingine iko mtanijibu tu, hata sitaki kuongea.
Sitaki kuongea sana, nyi wenyewe mtie akili. Kuna nyingine inaitwa Sunan Abi Dawud. Yeah. Sunan Abi Dawud. Tuiandike tuangalie inasema nini. Dawud 52:24. Umesikia vizuri? Sunan Abi Dawud 52:24. Hizi ni vitabu zinaongea, si mimi ati mimi naongea eti oh huyu anasijui anaongea wapi kwa Waislamu. Ah ah. Ni vitabu zinaongea, si mimi. Haya. Kwa hivyo msilete machuki. Kama una chuki, chukia hizo kitabu ambacho kinasema hivyo, si mimi. Mimi nasoma tu, nimetafuta, mimi nasoma na natafuta. That's all. Haya. Hebu tuingie inasemaje hii. Okay, sijui kama inaweza kutranslate. Abdur Rahman Abim Abu Laila quoting Usaid bin Hudar, a man of the Ansar, said that while he was given to jesting and was talking to the people, yani huyo Muhammad vile alikuwa anaongea na watu, and making them laugh, the Prophet poked him under the ribs with a stick. Mumesikia hiyo? Sikieni. He said, let me take retaliation. He said, take retaliation. He said, you are wearing a shirt, but I am not. The prophet then raised his shirt and the man embraced him and began to kiss his side. Then he said, this is what I wanted, messenger of Allah. Hapa tunaonyeshwa kwamba kuna jamaa alikuja nini, kuna jamaa alienda kwa Muhammad akafungua shati yake akaanza kukiss between the legs. Yani tuseme private part. Yani private part. Yani hiyo ni kambe, yani mimi nikienda kama, yani ni kambe, yani kuna wasee wanaendanga sijui huko kwa malaya, alafu wanaambia malaya waingie private part waanze kukiss private part ya mwanaume. Hivi ndio mimi nasoma hapa. Something like this is very embarrassing, is very disturbing, my friend, as a Muslim. Wewe kama Muslim, something like this nikisoma vile prophet anaacha watu anafanya mwili wake is very very embarrassing. Hebu maybe to translate maybe in Kiswahili, maybe ndio tutaelewa. I hope itaweza hii pia ina ujinga pia. Okay. Basi tuta translate ninio nzima. Sitaki ati museme hapa mimi naongea mambo ya uongo hapa sijui nini na nini. Ah ah. Sitaki hizo tabia. Si nasoma vitabu hapo ambavyo zinasema hivyo. Si mimi ninasema hivyo. Okay. Haya. Translate hiyo ilikuwa English kwa Kiswahili eh. Haya. Hebu tuisome. Maybe ita translate ukweli nayo. Haya hapa hapa chini inasema hivi eh. Amesimulia Usaid bin Hudar, Abdurrahman bin Abu Laila akimnukuu Usaidi bin Hudar, mtu wa Ansari, alisema kwamba alipokuwa akifanyiwa mzaa na kuzungumza na watu na kuwachekesha, Mtume swala alahu alahi wa alahi wasalam alimchoma kwa fimbo chini ya mbavu, akasema, acha nilipize kisasi. Akasema, lipizeni kisasi. Akasema, umevaa shati lakini mimi sijavaa. Mtume swala alahu alahi wasalam akainua shati lake na yule mtu akamkumbatia na kuanza kumbusu ubafu wake, kisha akasema haya.
Ndiyo niliyoyataka awe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa wanasema ubavu, lakini pale hawasemi ubavu. Unaona translation. Waislamu wana translate uongo. Hebu wanaona ni embarrassing wakisema ukweli, sasa wanasema ubafu. Lakini haisemi ubafu. Hebu ngojea. Kama tunaweza tuchukue Kiarabu. Kama itawezekana hii Kiarabu yote, tuitranslate, tuiangalie kama inasema ubafu. Kwa vile ni embarrassing kwa wao wakisema wana kiss private part. Wataona eti Waislamu wataacha Uislamu. Sasa wana change. Ambo sasa kuna change na iko hivyo. Hebu tuangalie sasa. Tutaweka Kiarabu alafu sasa tuitranslate. Haya. Haya. Pale tumesoma, umeona ile translate pale tumesoma kwamba alimbusu upafu. Haya. Ndio mjue translate zao zinaficha zile embarrassing. Haya tusome. Amri Ibn Uwan alituambia, Khalid alituambia kwa mamlaka ya Hussein kutoka kwa Abdallah Rahman Ibn Abi Laila kutoka kwa Usaid Ibn Hudai Raja, yeye ni kutoka kwa Ansari. Alisema alipokuwa akizungumza kwa watu na alikuwa anafanya mzaa katikati ya kuwachekesha. Basi Mtume swala alahu alahi wa alahi wa salam akamchoma kisu. Hapa si fimbo, hapa ni kisu sasa. Akashika kiuno chake kwa fimbo na akasema nivumilieni. Akasema subirini. Akasema ni lazima uvae shati, lakini mimi sina shati. Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani. Akavua shati lake akamkumbatia na kuanza kubusu ngozi yake. Hapa ni ngozi, pale sijui ni mapafu. Sasa yani hapo yani alimvua shati akaanza kumbusu yani hapo chini yani. Sasa hapa hawataki kusema ukweli, alikuwa anabusu pande gani? Hapa ni ngozi au mapafu? Sasa okay, tutaachilia hapo kwa vile okay, hizi ni mastori, hizi ni mastori story zingine, hadithi zingine ambao Mtume Muhammad ambao zilifanyika kwake na alizifanya. Sasa hapa tuseme ile kweli, alibusiwa private part. Hawataki kusema, lakini si private part. Sasa ndio hivyo, we will stop here. Ilikuwa ka story kadogo hapa kamoja tu ka hadithi kidogo ya Prophet Muhammad hapa. Kwa hivyo I hope mtaenda msome hizo vitu, mtafute mresearch mpaka mtapata ni really wapi, kwa ngozi, kwa mapafu ama kwa so vizuri ni private part pale vile tukusoma hiyo hadithi ama vipi? Haya, wacha niachie hapo. Kombo Abel, nimerudi tena, information man, kama kawa kama dawa, mimi ndio dawa yenyu. Mimi ndio itakuwa nightmare sasa. Okay, haina neno wasee, rafiki zangu, I hope tuta learn something hapa. Ni vizuri kulearn Ukristianity kidogo na Uislamu kidogo, alafu na compare, alafu nasema ni wapi unataka kukubali, ni wapi unataka ni Mungu gani unaamini. Kwa vile Waislamu na Wakristo hatuamini Mungu mmoja. Mungu wetu wa Kikristo ana mtoto. Mungu wa Waislamu ana mtoto. Kitabu cha Tora na Injili kilikuja kwanza na Kurani ikakuja baadaye. Sasa kile kitabu cha kwanza kilikuja kwanza, kikasema Mungu wa yule kitabu wa kwanza aliumba mbingu na dunia, aliumba kila kitu duniani. Sasa kile kitabu kingine ambacho kitakuja baadaye kama Qur'ani kianze kusema eti Mungu wetu aliumba mbingu na dunia, ambao tayari kitabu ni kitabu chetu cha Biblia kishaumba tayari.
Sasa ni dunia gani na mbingu gani na dunia gani ambayo Qur'ani iliumba, ambayo Torah tayari ishaongea, tayari Mungu ashaumba? Wajua sasa hapo is very disturbing wajua, lakini sasa tutaachia hapo. Hizo ni akili, mtaenda mfikirie kidogo. Ni vizuri kufikiria upande gani huko, kwa vile si binadamu tunaishi kukufa, hatuishi milele hapa. Kwa hivyo ukikufa tena paradiso ya Waislamu ama paradiso ya Wakristo. Kabla hujakufa tafuta, kwa vile saa hii tunapata maprofeti wengine wana wear makeups alafu wanaitwa last prophets. Ushaona? Haya, wewe nijiulize ni nini hapo. Haya, mimi nitawachia nyinyi hapo, si chuki, ni vitabu zinaongea. Okay, Kombo Abel, nimerudi kama kawa kama dawa. Ndio hivyo.